Jamii imeaswa kuachana na kutumia njia zinazoweza kuhatarisha usalama wa wananchi katika kujipatia kipato. Wakizungumza kwa nyakati tofauti, wananchi wa shehia Donge Mnyimbi, Fumba na watendaji wa ZECO wamesema suala la uharibifu wa mazingira hususan uchimbaji wa mawe na mchanga umekuwa ukiathiri sana miundombinu ya nishati ya umeme.
Ambayo tumejionea ni kama inavyoonekana hapo, kazi ya uchimbaji wa mawe inaendelea kwa kasi kiasi ambacho amesababisha shimo kubwa, kitu ambacho sio salama kwa miundombinu yetu. Kinachotokezea ni kuwa nguzo zetu wanaziweka katika hali isiyo salama, lakini pia kuna waya wetu wa chini ya ardhi ambao huo unasaidia kupoteza umeme inapotokezea hitilafu za radi, umekuwa nao hauko salama. Uharibifu wa miundombinu ya umeme kwa kuchimbwa michanga chini ya nguzo zetu hizi, kitendo ambacho kitaleta uharibifu kwa nguzo za miundombinu yetu kama inavyoonekana nguzo ilivyokushachimbiwa hii, na itapelekea kukosa huduma ya umeme kwa wale watu wote ambao wanatumia njia yetu kuu hii inayosambaza umeme.
Si wateja wa umeme tu watakaoathirika endapo janga la umeme litatokea, bali hata wananchi wengine ambao hawakufungamana na nishati hii watahusika.
Ni hatari hata kwa watoto, maana kutokana na siku za mvua ni maji ndio kama hivyo, ambao watoto wanakuja kutafuta perege, vidubwana vidubwana gani, na kwa hasara yake kama hivyo.
Ni mwananchi akapita akapoteza maisha kutokana na athari ya umeme huo ambao unapita huko. Lakini pia hata hapo zitaanguka, ule umeme ambao umebakia ndani ya waya, tunasema umeme unalingana na mambo ya maji. Hata kama utafunga maji, lakini bomba ukilikata bado utakuta maji. Ule umeme ambao utakuwa umebakia ndani ya waya una uwezo wa kumwathiri ule mwananchi ambaye ataweza kuzigusa waya hizi.
Tuache kuchimba mchanga katika maeneo ya umeme, kwa sababu hasara zikitokea itatuhusu sisi wenyewe, kwa sababu ile laini kubwa itakuwa ina hatari kubwa sana ikidondoka ile nguzo pale.
Je, nini jamii imeaswa kutokana na athari hizi za umeme?
Ni hatari kaza ni kiamka ile pale ndio mimi hatuna sote. Kwa ufupi, pafanye utaratibu watu waweke sawa. Au kama shimo lizuiliwe pia fresh. Tuache tabia hii, tutafute kazi nyingine ya kufanya. Hicho ni cha msingi, kutokana na haribu mazingira. Kweli tunapata maslahi mazuri, lakini mazingira tunaharibu. Angalia kote, usiangalie nyuma, tuangalie nyuma na mbele.
Kwa kuambiwa kwamba wasipime, wasifanye shughuli zote chini ya waya salama, wameshaambiwa mara nyingi na tumeshawaita, hasa sisi kama kuwaita kama shirika. Sasa haya lazima tukitaka tusitake, kuwe kuna pango operation za kuvamia. Mie sheha mnanijulisha.
Pamoja na wananchi wanaozunguka katika maeneo haya waweze kutusaidia kuzuia au kudhibiti uharibifu huu unaoendelea katika eneo hili.
Jitihada hizi za udhibiti wa miundombinu hurejeshwa nyuma na baadhi ya wananchi wasio na nia njema. Je, ni mikakati gani iliyopo katika udhibiti wa miundombinu?
Kwa sheha anakuwa mkali sana, mwisho wa siku sheha yenyewe wanacheza kichapo.
Tulizochukua yule jamaa tumemkabidhi pale, tumemwambia alinde, alafu yeye alime. Mtu yote atakayekuja pale amkamate. Mchanga siku sana. Sisi tunapokwenda mapema mapema, tukirudi wao wanakwenda.
Hawa wakipatikana, hatua inayochukuliwa ni kuweza kufunguliwa mashtaka na inabidi mali zao zitaifishwe.
Mbali na uharibifu huu unaotokana na uchimbaji mchanga na mawe, kumekuwa na hujuma nyingine za wizi katika miundombinu ya nishati ya umeme. Minara ya njia za zamani za umeme wa msongo wa kilovolti 132 imekuwa ikifunguliwa vyuma na wananchi wasiotakia mema serikali. Suala la uharibifu wa mazingira limekuwa ni janga ambalo linaathiri sekta ya umeme kwa kiasi kikubwa. Huduma ya umeme huhitaji ardhi kwa ajili ya usafirishaji wa miundombinu yake. Shughuli za kibinadamu, mahitaji ya mwanadamu na hata tamaa za kibinadamu ni miongoni mwa vyanzo vikuu vya uharibifu wa mazingira na hatimaye kupelekea athari katika miundombinu ya umeme nchini. Hali ya ukuaji wa miji inachangia uwepo wa tatizo hili kutokana na mahitaji ya kuimarisha makazi ya watu. Takriban tani bilioni 50 kila mwaka huchimbwa ardhini, ikiwa ni mchanga, mawe ama madini mengineyo. Waswahili wanasema mjenga nchi ni mwananchi, lakini tusisahau kuwa mvunja nchi ni mwananchi vile vile. Hali ya uharibifu wa mazingira isipochukuliwa kwa msisitizo wake, Haitatuacha salama katika uimarishaji wa uchumi wetu. Usisahau kufuatilia taarifa na matukio mbalimbali ya huduma za umeme kupitia channel hii ya ZECOZanzibar. Pia tunapatikana Facebook, Twitter na Instagram. ZECO, tupo kung'arisha maisha yako.